Health and
Kulingana na takwimu zilizotolewa baada ya zoezi la sensa, watu wapatao 46,639 wanaishi mitaani, wote wakiwa kati ya miaka 10 na 34, huku asilimia kubwa ikiwa ni wavulana.
The government of Kenya is committed to improving the welfare of street families. In the last two decades, the government has put in place measures and interventions to address the plight of the street families. Key initiative being the establishment of Street Families Rehabilitation Trust Fund to address the concerns of all homeless, destitute, and vulnerable persons in urban areas.
Familia hizo zimeishi mitaani kwa muda wa miaka 10 au zaidi, maeneo yenye familia nyingi za mitaani yakiwa Nairobi, Nakuru, Kisumu na Uasin Gishu.
Our ultimate objectives and plan is to see no Kenyan in our streets, that we are able to accommodate them in institutions and charitable institutions, and finally reintegrate them in our society.
Hata hivyo, inasikitisha kuwa huenda familia hizi zikaongezeka, kwani wengi wao hushiriki ngono bila kutumia kinga. Isitoshe, wasichana hujihusisha na ukahaba nyakati za usiku. Huku hayo yakijiri, ukatili wa maafisa wa polisi sasa ni donda dugu lisilosikia kilio wala maandamano.
Ningependa tu hata kama ni mahali ya kukaa tupatie. Si tunataka tu mahali ya kukaa. Hatutaki kuranda town kwa sababu hata tukiranda town usiku tunachapa bado na maskari. Kwanza jana alikuwa amenitandika vibaya sana.
Familia za mitaani katika eneo la Maralal wanalazimika kuwa macho usiku kucha ili kuepuka kichapo kutoka kwa washika doria.
Tuko hapa street hapa hivi tunateseka, na tunaomba wakubwa watusaidie, hata mali atufungulie hata mali plot moja, hata aunde nyumba hivi tukaa tatu tatu iko saa.
Kwa sasa wanaomba usaidizi kutoka serikali ya kaunti angalau kupata makazi mapya na yenye usalama. Ben Kirira, K24, saa 1.